Huyo alokuchanganya ni nani kwanza?
Wewe ndo unajielewa. Sio, yani una maana kabisa, sio SMS tu, hadi wewe mwenyewe una maana.
Mimi sasa hivi sina maana kwako. Hivyo unajielewa?
It's Mr. Uky, niko hapa tena kwenye channel yako pendwa na nipo na kesi moja ambayo niko very interested kuisikia na nikupe hata wewe uisikilize. Uone tu dada nani?
Kenney.
Dada Kenney. Ah, Kenney. That's good. Kenney bwana ana shida moja, mimi nitaielezea kidogo ili wewe mtazamaji unielewe, alafu then tutamsikiliza yeye vizuri zaidi. Kenney anasema kwamba ana mpenzi wake ambaye amemwacha bila ya taarifa yoyote. Mpenzi wako anaitwa nani?
Lukman.
Lukman. Umekaa naye kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3 na kaachwa bila ya taarifa. Wow, this is amazing. Sasa tukitaka tuseme kwamba ulikuwa na kosa, unahisi ni kosa gani unaweza kuwa umefanya?
Kwa kweli kwa mimi sijaona kosa lolote ambalo nimelifanya.
Kabisa?
Ndio. Ila ghafla tu.
Aya, kakuacha. He, halo. Haya, hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, ni mtu anamwachaje mtu bila ya nini? Wewe umeachana naye kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mwezi mmoja na nusu.
Ushawahi kuhisi kwamba ana mwanamke?
Hapana.
Hujawahi?
Ndio.
Hajawahi kukuletea masuala ya kuwa na mwanamke?
Hapana, hajawahi.
Ukiambiwa umzungumzie Lukman maneno kadhaa, unasema Lukman ni mwanaume wa aina gani?
The way mimi nilivyoishi naye siku zote hizo, ni mwanaume mpole ambaye ana mambo mengi, hajisikii. But kitu kimoja tu kilikuwa kinanikera kwake.
Yes, kitu gani?
Akiwa na tatizo hapendi kulifikisha kwangu direct, mpaka afikishe kwa marafiki zake, azunguke, ndo anakuja ananielezea na mimi.
Aha, kwa hiyo marafiki kwanza afu wewe ndo wa mwisho.
Ndio.
Okay, unahisi kwenye swala la yeye kukuacha bila taarifa marafiki zake wanahusika?
I think wanahusika.
Marafiki ndo mashemeji, si ndio?
Ndio.
Ah, kuna shemeji yako ambaye humpendi?
Hapana.
Wote unawakubali.
Wote na wakubali.
Ila wewe uelewi kwa nini wanamshaurigi vitu.
Ndio.
Okay. Sawa, sasa mimi hapa na mwanangu. Sawa, Gold. Gold ndo nilimwachia kazi nzima ya kuhakikisha leo tutakutana hapa na Lukman. Lukman hajui kama wewe uko hapa. Gold ndo nilivyomwambia atoe instruction, amlete Gold hapa, amlete Lukman hapa kwa issue zake. Kwa hiyo Lukman anajua anakuja kuonana na Gold hapa kwa issue zingine kabisa. Lakini hajui kama wewe unakuja hapa. Kwa hata akifika hapa kuna nadhani tu kuna aina hatojisikia sawa kwa sababu hajategemea kukutana na wewe hapa.
Ndio.
Umeelewa? Which means sasa hivi tunataka tumlete Gold hapa atuelekeze kampata Lukman au kamkosa, lakini last time aliniambia amempata, so tunataka tuconfirm anafika on this time ambayo tuko hapa. Umenielewa?
Ndio.
Haya, nataka nikuulize swali la mwisho. Unampenda Lukman?
Kwa sasa hivi hapana kwa kweli. Mimi nataka tu aje hapa anipe hiyo one reason kwa nini aliniacha.
Wewe kwa nini unaitaka hiyo reason sana?
Nataka tu nijue kama kuna kosa nilifanya nijirekebishe, nisije nikaharibu sehemu nyingine.
Okay, let's say kwamba ni kosa kweli ulilifanya. Utataka uliombe msamaha urudiane naye?
Hapana.
Why?
Sijisikii tu kwa naye hivyo yani.
Ila unataka ujue tatizo.
Nilijue tatizo ili nisije nikarudia kwa mwingine.
Umempata wewe mwingine?
Hapana. Ila Mungu mengi, wewe sijui labda yupo njiani anakuja.
Okay. Lukman hapa hana jiko ila jiko linatafuta kupika. Okay, sawa. So can you help me uende hivi nije niongee na Gold hapa nipe instruction and then you'll be back, okay?
Okay, sawa.
So mtazamaji wangu, Gold anaingia hapa na wakati anaingia Gold, naomba uchukue muda kusubscribe on our channel for supporting us kuweka next video. Wow, what's up? Tupo na Gold on stage.
Naona jasho hili kama kawaida.
Inakuwaje mwana? Kama kawaida.
Safi kabisa.
Nataka uniconfirmie vitu vichache kuhusu Lukman.
Ndio.
Lukman anafika hapa.
Lukman amesema anafika.
Yeah, okay.
As soon as possible.
Hicho ndio kitu cha muhimu tulichotaka tukijue kwamba Lukman anafika hapa na anatoa sababu.
Kwenye sababu sasa hapo ni Lukman.
Najua ni hivyo nilichotaka wewe uje uconfirm tu kwamba yupo.
Sio. Tupo naye bwana Lukman hapa. Yupo nje bwana.
Uhakika.
Uhakika.
Sawa. Naomba dada arudi hapa, wewe umchukue Lukman uje utuletee. Jamani, Lukman anasemekana ameshafika, but what we need right now ni kumpata, kumtoa atakapokuwepo. Come here my dear. Wow, okay.
Mbona nimemforce kukaa hapa alafu nilikuwa nafanya nani na Gold hapa.
Sikia mwanangu, wewe unamjua?
Simjui kabisa huyo.
Unasemaje? Unijui?
Sikujui.
Ngoja kwanza. Wewe umjue?
Sijaiona sura kabisa, simjui yani.
Hivi unajielewa wewe?
Wewe unaitwa Lukman.
Ndio, mimi naitwa Lukman.
Huyu ndo Lukman.
Ndio huyu Lukman.
Wewe umeniona wapi?
Wewe unijui mimi, si ndio hivyo?
Mimi sikujui.
Mimi nakufananisha, si ndio?
Utakuwa unanifananisha. Mimi sikujui kabisa.
Hivi wewe na mwanaume unajielewa kweli wewe?
Wewe ndo unajielewa, unapanikia watu tu.
Ngoja,
Wewe nahisi akili zako zimechizika, sio vizuri. Nenda hospitali kacheki vizuri.
Ngoja kwanza mwanangu, sawa. Wewe ndo Lukman.
Mimi Lukman ndio.
Sasa sikiliza mwanangu, acha mambo ya ku. Sawa. Mimi najua kwamba ulikuwa umekuja hapa unataka kukutana na Gold, si ndio?
Ndio nakutana na Gold.
Yeah, ndio ilikuwa hivyo. Huu ni ex wako. Unasema umjui unakuwa unatuchanganya hata sisi. Huu ni ex wako na confirm wewe ndo Lukman ambaye ulikuwa mpenzi wake. Au umjui kwa sababu ni ex wako.
Yaani mimi simjui kabisa, yani sijui hata hiyo ex ni nini, yani simjui yani.
Kuwa serious basi. Unajua hivi vitu sio vya watoto. Wala sisi sio watoto mpaka tuje hapa tukae hapa wewe uje useme umjui. Yeye akasema wewe ndo Lukman na amedate na wewe ndani ya miaka hii mitatu. Umemwacha hujamwambia sababu yoyote, si ndivyo?
Ndio.
Haya. Huyu hapa anataka kujua sababu yake tu wewe ambayo umesababisha umwache. Labda tukuulize kwanza, kwa nini umjibu message zake?
Sinaga muda ya kujibu message zingine zisizozielewa.
Kwa hiyo SMS zangu sasa hivi kwako hazina maana, si ndio hivyo?
Yaani una maana kabisa, sio SMS tu, hadi wewe mwenyewe una maana.
Mimi sasa hivi sina maana kwako. Hivyo unajielewa? Huyo alokuchanganya ni nani kwanza?
Wewe ndo unajielewa. Sio kunichanganya. Wewe hapo nielewe kabisa nachokwambia.
Hivi wewe kaka umechizika au?
Nikuulize wewe umekuwa chizi?
Mimi nikuulize wewe kwa sababu naona ujielewi eti leo unijui mimi. Alafu SMS zangu hazina maana.
Mimi sikujui. Yaani SMS zako hazina maana. Alafu kitu kingine, mimi yaani nimeamua kukaa kimya, nifanye mambo yangu, wewe ufanye mambo yako.
Okay, hapo hapo. That's good, that's good. That's hicho ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu nisikie kwanza. Maana yake wewe huyu unamjua.
Kidogo kwa mbali yani, kama kumbukumbu inakuja.
Eti kwa mbali.
Kama kumbukumbu inakuja.
Ngoja kwanza. Wewe mwanangu unamjua. Na umeamua ukae kimya, si ndio?
Kwa mbali yani. Ndio mambo yake
Ufanye mambo yako afanye? Maana yake wewe alikuwa mpenzi wa?
kipindi hicho.
Haya. Wanatupa wakati mgumu mwanangu. Mimi hapa kwa ustaarabu, hebu muulize wewe mwenyewe unachotaka.
Mimi nataka nipe one reason, strong reason ambayo ilifanya niache mimi.
Kwa hata kusema mpaka mimi naamua kukaa kimya, hujajua sababu yani.
Sijaijua, ndo niambie shida ilikuwa nini?
Yaani obvious mimi nikuelezee tu vizuri. Maelezo aliyotoa Keti. Kasema hivi. Wewe umemwacha mwezi mmoja na nusu nyuma.
Ndio.
Akikutafuta toka umemwacha, yani haujamwambia kama umemwacha lakini umekaa kimya. Akikutafuta haujibu message. Akikupigia haupokei. Online upo, Instagram unaposti, WhatsApp upo, kila kitu kinaendelea kama kawaida. Si ndio?
Ndio.
Yes. Sababu sio kwamba anataka kuombe msamaha mrudiane. No. Sababu ya kufanya wewe ukae hivyo ni nini?
Nasikia bwana mkubwa. Huyu hapa sababu ya kukaa kimya, yani nimeamua kukaa kimya, nifanye mambo yake, nifanye mambo yangu. Huyu hapa nilimkataza mara kibao, usichati na ex wako, usiongee na ex wako.
Okay.
Nikakuta message kibao na chati, alafu nikakuta anapigiana simu, wanaongea, muda mwingine anatoka enda kuongea jikoni na mfuma. Sasa nishaona vile vitu. Sasa mimi ya nini niendelee kung'ang'ania wakati mtu bado anaamua kurudi kwa ex wake, kuendelea kuongea naye? Mimi nikaamua kufanya kimya kimya, nifanye mambo yangu, arudi kwa ex wake. Manake
Ko ngoja, last time ambayo ulifuma message au uli nini?
last time, yani mara mwisho ambao nikaamua kufanya mambo yangu, mara mwisho nilifuma message, sikumwambia.
Lakini hukumwambia. Okay. Hiyo ndo sababu kubwa.
Hiyo sababu kubwa.
Unakubali kwamba ni kweli mshagombana kuhusu hiyo issue?
Ndio.
Okay.
Ila mimi sioni baya lolote cause nilikuwa nachat naye like friend even.
Like friend.
Ndio.
Okay.
Nilikuonya mara ngapi?
Mara nyingi, lakini ukiangalia hamna baya mimi nilolifanya. Ni kama rafiki, ubaya uko wapi?
Kama rafiki. Kama rafiki, ndugu yangu, issue mlionitia sio. Mimi nikajua nakuja kukutana na Gold. Mnanitia sijui issue za issue yenyewe mnaona wenyewe.
Okay, yeah.
Yaani kwa hivyo vitu vingine siku nyingine hata sitopokea hata simu hizo yani.
Oh. Hebu ngoja kwanza. Keti.
Bebe.
Mimi mwenyewe najua mmeshavurugwa hapa. Kwa sababu umeijua.
Ndio.
Unampenda ex wako.
Hapana.
So the problem.
Kwa kweli mimi hapo sioni shida yoyote. Cause mi ex wangu nilikuwa nachat naye like friend tu. Hamna ubaya wowote. Na chatting alikuwa naziona. So kwamba tulikuwa tunachat like couple.
Okay.
No.
Okay.